Wa an Kilda ibn al-Hanbali radiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Kilda bilkaf walaysa bilqaf, mtoto wa Hanbal radiyallahu anhu anasema ataitu nabiyya. Sikiliza vizuri kisa kingine, nilikwenda nyumbani kwa Mtume, fadakhaltu alaihi, nikaingia ndani. Si kwa mfano wewe unaingia nyumbani kwa shekhe wako, sawa? Si umeshazoea shekhe anakujua, imamu wako sana anakujua, eh? Wewe unakwenda moja kwa moja mpaka kwa imamu, unafika unaingia. Sasa huyu sahaba anasema fadakhaltu alaihi, nikaingia nyumbani kwa Mtume, walam aslam walam usallim, sikutoa salamu, ameingia tu moja kwa moja tu bila kusema salamu alaikum. Faqala an-nabiy, Mtume akamfukuza akamwambia irji, rudi, rudi, ondoka. Swali, mimi nikikwambia wewe umeingia nyumbani bila ruhusa, nikakwambia ondoka, rudi, una mind umind? Eti una mind umind? Utamind. Lakini una mind ni kosa sio kosa? Sawa. Mtume akamwambia irji, rudi, faqul, sema kabla ya kuingia, assalamu alaikum adkhulu, amani ya Mungu iwe juu yenu, niingie. Rawahu Abu Daud fi sunanihi wa Tirmidhi fi sunanihi wa qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun. Abu Daud rawahu fi kitab al-adab babu kayfiyat al-istidhan hadithi 5176, wa Tirmidhi fi kitab al-istidhan babu ma jaa fi at-taslim qabla al-istidhan hadithi ya 2711. Ina maana kwamba huyu sahaba aliingia nyumbani kwa Mtume bila kubisha hodi, moja kwa moja tu. Na unajua nyumba zetu nyingi sana zinakaa milango iko wazi, unaangalia mlango wa barabarani mpaka uwani unaona. Na kuna nyumba nyingine, hizi nyumba zetu za kupanga tena, sawa, unakuta haina ua, mtu anaangalia, sawa, na watu hawajali. Hiyo ni hadithi ya nne, ndugu zangu, tunafundishwa namna ya kubisha hodi. Tujifundishe namna ya kubisha hodi ili twende tumfate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi Mtume alipomwambia irje, rudi, faqul, sema assalamu alaikum. Madha nastafidu min hadha alhadith? Tunapata fundisho gani katika hadithi hii? Al-amru bil ma'rufi fi waqtihi, kuamrisha mema ni pale pale inapotakiwa, wanahyu anil munkar fi waqtihi, na kukataza mabaya pale pale. Wa ta'limu sunan wal adab, tunafundishwa sisi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na maadili, walhathu ala tatbiqiha wa adamu tasahul fiha, tunafundishwa kwamba tuzitekeleze hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, unapofika katika haya, tumeshaona kwamba Waislamu tumekatazwa kuingia katika majumba. Je, ukiingia hoteli, msikitini unabisha hodi ubishi hodi? Mnasemaje jamani? Kwa mfano unaingia, makaka, salamu alaikum. Msikitini kuna dua yake ambayo ndio dua hiyo inakuonyesha kwamba sasa unaingia, a'udhu biwajhihil karim wa sultanihi alqadim minash shaitani rajim. Sawa, kuna dua yake. Mpaka hata kuingia chooni kuna dua yake, hata kuingia sokoni kuna dua yake. Ukitaka kuingia sokoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dakhala suqa, atakayeingia sokoni, ameingia sokoni, faqal, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huu ni uradi wa kuingia sokoni. Sio ukifika sokoni, umefika sokoni, assalamu alaikum. Pale kuna shida zako umezifuata. Au good morning, how are you my brother and sisters, how are you? Sawa. Lakini ukiingia nyumbani kwa mtu, hata chumbani.
Katika hizi nyumba zetu za kupanga, hizi nyumba za kupanga, siku nyingine na vyumba vitatu katika nyumba, sawa. Kuna wapangaji wenzangu, ni jirani zangu, tumezoeana pale, lakini kisheria sitaki kuingia chumbani kwake au wapi mpaka nibishe hodi. Bwana Juma, upo? Nipo. Salamu alaikum. Wa alaikum. Vipi, niingie? Ingia. Njoo bwana. Dada Saumu vipi? Upo dada Saumu? Nipo. Niingie. Lakini sasa mwanamume unaingia chumbani kwa mwanamke? Hapana. Saumu chumbani kwa Saumu aingie Mariamu. Usije ukaingia mzee wa makoto. Ni hatari. Unaweza ukaleta matatizo mengine. Sawa? Au ukaingia na katibu wako wa maokoto, inakuwa hapana, utasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo ni kwamba tuishi namna hiyo. Hivi ndivyo tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Sasa hapo sehemu ya pili. Sehemu ya pili, nini sunna? Yule anayebisha hodi atakapoulizwa wewe ni nani? Unabisha hodi. Hodi, wewe ni nani? Mimi. Wewe ni nani? Mimi. Wewe ni nani? Kwani unijui? Hata sauti yangu huijui? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametupa mwongozo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu amemsifia Mtume katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, nimekutuma duniani upate kuwa rehma kwa walimwengu. Na ndiyo maana Mtume ni rehma kwa walimwengu mpaka kwa miti na wanyama na wadudu. Miti na wanyama na wadudu, Mtume ni rehma. Sasa unakwenda, idha qila lilmustadhin man anta, atakapoulizwa yule anayebisha hodi, wewe ni nani unayebisha hodi? An yaqula, inatakiwa aseme fulanun, mimi ni fulan. Fayusammi nafsahu, ataje jina lake, ajitaje, au bima yu'rafu bihi min ismin au kunya, ataje jina lake au jina pale maarufu. We ni nani? Ah, mimi ni mzee wa maandazi, ndio jina langu. Ah, mzee wa maandazi, karibu bwana. We ni nani? Ah, mimi najulikana bana, mzee wa pilau, mzee wa umbea. Yani watu wanakujua namna hii. Mzee wa maokoto, ah, mzee wa maokoto, karibu bana. Yani utaje hata lile jina la utani, ujitaje mimi fulani. Na inawezekana yule anayekwambia wewe ni nani hakujui, atamuuliza mama. Mama anasema eti ni mzee wa pilau. Anasema ah, mwambie ingie ndani, si yule mpishi wa pilau pale. Sawa. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas ibn Malik ameishi umri wa miaka 130, sababu Mtume alimuombea dua tatu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa huyu anaishi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama yake alimpeleka Anas nyumbani kwa Mtume. Anas ana miaka 10, 11, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha Anasun, huyu Anas ni mwanangu, yakhudumuka, atakusaidia kazi za hapa nyumbani. Kwa hiyo akaishi pale na akanywa vitu vingi kwa Mtume. Katika wale masahaba sita waliopokea hadithi nyingi ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Aliombewa dua ya kwanza, Mungu amzidishie umri mrefu. Dua ya pili, Mungu amzidishie watoto wengi. Dua ya tatu, Mungu amuongezee mali. Sasa ndio maana Anas mpaka Anas anafariki, wajukuu zake aliyowazika akiwa hai wajukuu 30, wajukuu, na alikuwa na watoto zaidi ya 20 Anas bin Malik. Na pale Madina inapofikia wakati wa mavuno pale Madina, wakati wa mitende, wakati watu wanavuna, Anas ndio anapanda. Wakati watu Yeye Anas ndio anapanda. Wakati Anas anapanda anavuna, watu ndio wana. Kwa hiyo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua hii. Sasa Anas bin Malik fi hadithihi al-mashhur katika Isra, sikilizeni hichi kisa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema thumma su'ida bi au thumma sa'ida bi Jibrilu ila samai dunya. Katika kisa cha Isra wal Miraj, Mtume anasema kisha Jibril alipanda na mimi mpaka mbingu ya dunia. Na mbingu ya dunia alianza kuipandia wapi? Pale Aqsa, pale Baitul Lahm, ndipo alipopandia pale Masjidul Aqsa, na ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda kwenda mbingu ya kwanza, ile sehemu ipo ndugu zangu, aliposimama Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Ile sehemu ipo, inajulikana. Usifanye ubishi kama hujafika. Mimi nimefika mara mbili na maeneo yapo na historia imeandikwa. Sasa na watu wengi mkiliona lile kuba la rangi kama ya dhahabu dhahabu, mnajua ndio Masjidul Aqsa. Hapana, hapana, ile eneo ndilo alilosimama Mtume na Jibril wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Haya, tusiende huko mpaka itakapofika inshallah mwezi wa Rajab, inshallah. Allahumma ballighna Ramadhan. Sasa Mtume anasema thumma sa'ida bi Jibril ila samai dunya, kisha Jibril alipanda na mimi mpaka mbingu ya dunia. Fastaftaha, akabisha hodi. Huyo ni Mtume. Angalia status ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaha, pamoja na ni mtume wa Mungu, akabisha hodi. Usije ukasema mimi imam pale, imam naingia tu. Mimi muadhini wa msikiti wa Mwenye Mkuu najulikana, bisha hodi. Sawa. Fastaftaha, Mtume Jibril akabisha hodi, ambaye ni malaika na ni mkazi katika wakazi wa malaika wa mbinguni na ni malaika mashuhuri sana sana. Fastaftaha, akabisha hodi. Faqila, aliuliza Jibril naye, man hadha, huyo anayebisha hodi ni nani? Qala, akasema Jibril, ni mimi Jibril. Jibril anajitambulisha. Kwa nini wewe unakwenda kwenye nyumba ya mtu, hodi, wewe ni nani? Wewe unaniuliza mimi ni nani? Hunijui? Mi shekhe. Shekhe gani? Mi imam. Imam gani? Mi mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sawa, mwenyekiti wa serikali mtaa nani? Taje jina. Hodi, mi dokta. Dokta wa nini? Dokta wa nini? Wa kupulizia mbu, mende, wa nini? Wa chanjo wa nini? Hodi, karibu. Mimi ni afande, mtu wa usalama, nimekuja hapa. Jina lako unaitwa nani? Sijui umenielewa vizuri. Lazima uulizwe. Kama Jibrili aliulizwa mbinguni, wewe usipoulizwa jina wewe nani? Who are you? Tumeelewana vizuri? Jibril aliulizwa mbingu ya kwanza, man hadha, huyu anayebisha hodi ni nani? Akaambia Jibril. Akaulizwa tena, wa man ma'aka, upo na nani? Maana yake ni kwamba usiende kwenye ukumbi bila kadi. Umealikwa hapo? Ndio, tunaomba kadi. Mwenye shughuli mwenyewe ananijua mimi ni nani? Hapana, onyesha kadi, acha jeuri. Tumeelewana vizuri? Huu ndio Uislamu. Akaulizwa waman ma'aka, upo na nani? Qala, akamwambia Muhammadun, nipo na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fafutiha lahu, akafunguliwa. Sawa. Mtume anasema thumma saida ila samai athaniya, Jibril kisha akaenda na mtume mpaka mbingu ya pili. Fastaftaha, akabisha hodi, akabisha hodi. Na kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili kwa spidi ya chombo chochote duniani ni umbali wa zaidi ya miaka 100. Lakini hapo hapo fastaftaha, mbingu ya pili, akabisha hodi. Qila, akaulizwa man hadha, huyo ni nani? Wewe nani unabisha hodi? Qala Jibril, mimi Jibril. Qila wa man ma'aka, upo na nani? Qala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nipo na Muhammad. Wa ila thaniya warabi'a wasairihinna, Mpaka kwenye mbingu ya tatu aliulizwa, mbingu ya nne aliulizwa, ya tano akaulizwa, ya sita akaulizwa, mpaka ya saba alikuwa anaulizwa Jibril. Wa yuqalu fi babi kulli sama, alikuwa anaulizwa kila mlango wa mbingu, man hadha, fayaqulu Jibril, Jibril, mimi Jibril. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Badi al-Khalqi bab dhikru al-malaika, hadithi ya 155 mpaka 168, wa Muslim fi kitab al-Iman babu al-Isra bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya 162. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba unapobisha hodi pahala ukiulizwa wewe ni nani, sema mimi fulani. Tumeelewana ndugu zangu? Sema mimi fulani, usije ukakaa hivi hivi. Hapana, sio sahihi. Lazima ujitambulishe. Unabisha hodi, hodi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni nani wewe? Mi Juma. Ah, sawa. Ni nani wewe? Zainabu. Aha, sawa. Wewe unaniuliza mimi? Hunijui? Hunijui? Mbona jeuri? Watu wa nyumba hii mbona mnadharau sana? Mnatuuliza majina jamani. Kesho nitakuja na passport. Kuna mtu mwingine ameshakasirika hapo. Kesho nakuja na NIDA. Nitakuja na kitambulisho cha NIDA. Naona ishakuwa tabu. Hapana, jitambulishe. Wewe ni nani?